Leo Kisugu umeweka historia ya kuwa shabiki wa Simba ambaye ametoa damu nyingi kuliko mashabiki wote wa Simba kwa leo. Chupa mbili za damu umetoa leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza zoezi nikiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani imetuagiza kutoa. Kutoa kuna namna nyingi sana. Moja, kuna watu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, watakwenda kununua nguo, watanunua mchere, watanunua maharage. Lakini wengine ametujalia vile ambavyo vya kutoa, ambavyo hatukupata pesa lakini tumetoa damu. Ni jambo la kushukuru, pia ni jambo la kupongeza sana viongozi wa Simba kwa sababu wao ndio waloratibu kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri, hili jambo linakwenda sawa sawa.
Hichi ambacho Simba wamekifanya kuelekea katika Simba Day, kuchangia kama hivi, unadhani hii ni nini hasa kwa mashabiki wa soka, lakini pia kurudisha kwa jamii?
Kwetu ni jambo kubwa sana, kwetu ni jambo zuri sana, na ndio maana nachukua nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Simba. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wanadamu kwa jumla ambao wote waliojitolea kuhakikisha kwamba wanakuja kutolea damu. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri, kwa sababu unapotoa inawezekana unachofanya kikubwa kwenda kunusuru maisha ya wanadamu wenzetu, kwa sababu tunajua kwamba jambo la damu limekuwa tatizo sana kwenye familia, kwenye dunia sasa. Lakini kwa sababu kwamba utaratibu umewekwa na serikali yetu, baadhi ya watu wanajaribu kusapoti katika hilo, tumekuja kutoa damu. Nafikiri kwangu ni jambo kubwa.
Okay, kuelekea kwenye Simba Day mengi yanazungumzwa, lakini pia wana Simba wanaonekana wamejipanga. Simba Day ya mwaka huu unadhani itaweza kuwa ya aina gani ukilinganisha na miaka ambayo imepita?
Naamini kwamba Simba Day itakuwa ya kipekee sana, kwa sababu moja, tumekuwa wataalamu sana wa kublandi mambo. Pili, sisi ndo waanzilishi wa haya mambo ambayo yanaitwa Simba Day na matamasha mengine. Kwa hiyo kila mwaka tunajaribu kuyafanya katika ubora zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupeleka hamasa kwa watu wengine kuja kushuhudia hayo matamasha. Niwaambie tu wana Simba, sisi ndo watu ambao tuliweka rekodi katika haya matamasha kufunga uwanja Mkapa Benjamin saa 7, na mwaka huu tunakwenda kuvunja rekodi yetu, baada ya saa 7 tunakwenda kuujaza ndani ya saa 5. Niwaambie tu wana Simba, tiketi zipo zinapatikana kwenye mitandao na baadhi ya vituo vingine vinapatikana. Kimsingi ni kwenda kuchukua tiketi yako kuja kumshuhudia Onana anafanya mambo. Kimsingi kwenda kuchukua tiketi yako kuja kumshuhudia Okram anafanya mambo. Kuhakikisha unachukua tiketi yako kwenda kumshuhudia Chamaron anafanya tiketi yako. Kwa hiyo niwaambie tu, ni tamasha litakuwa la kipekee ambalo halitachosha na ambalo kila mwana Simba atakayekuja katika uwanja atakuja kuenjoy.
Ukiangalia kwa mitandao inaeleza kwamba wananchi nao wamepanga kufanya kile kile ambacho ndiye mliwafanyia kwenye siku yao ya Yanga Day. Siku hiyo mlimtambulisha Luis Jose Miquissone. Inaeleza kwamba wananchi wamepanga kuvuruga shughuli tarehe hiyo 6 ambao Simba mna siku yenu kubwa. Inaeleza kwamba kuna kitu watakifanya ili kuhakikisha ya kwamba wanalipiza kisasi.
Hajawahi mwamba kuzaliwa na wala hatozaliwa katika dunia hii ambayo Simba wana jambo lake wao wakaweza kulizuia. Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Tulinunua kibegi 1500, kibegi kikawa bora kuliko ni tamasha. Tulinunua kibegi 1500, kibegi kikatamba kuliko mchezaji yoyote wa Dar es Salaam Young Africans ambaye mwaka uliosajiliwa. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya matamasha, sisi ni mamasta ambao tukiongozwa na masta mkuu Ahmed Ali. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Hakuna mwamba yoyote aidha Tanzania au nje ya Tanzania anaweza akatengeneza propaganda ambazo zikawatoa mchezoni mashabiki wa Simba. Simba ina watu makini, ina mashabiki wako sawa sawa, na naamini kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandika historia kubwa katika bara la Afrika, kwa sababu hata shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wanajua umuhimu wa mashabiki wa Simba kwenye football. Tunakwenda kuujaza uwanja na hakuna mwamba yoyote atakayeweza kusema kuleta propaganda ili tamasha la Simba lisiende.
Lakini wana watu na wao wanakuambia na wao wana watu.
Mtu anabaki kuwa mtu. Kuna mtu na kuna binadamu. Inawezekana wao wana watu, sisi tuna binadamu. Kuna tofauti sana kati ya mtu na binadamu. Kwa hiyo nitaweza kusema kupitia Ahmed Ali anawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Kuja kushuhudia wachezaji wa mpira namna ambavyo mpira unavyochezwa. Hatuendi uwanjani kuhakikisha wacheza show. Hatuendi uwanjani kuhakikisha kuna wachezaji wanakuja kupanda majukwaa naimba mama huyo, mama huyo. Tunakwenda kuonyesha wachezaji wa mpira, tunakwenda kuonyesha wachezaji ambao watakakwenda kufanya mambo makubwa katika mashindano makubwa katika bara la Afrika. Tunajua tuna dhamana kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndio wawakilishi pekee katika Super 8, na ndio maana hata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nani Afrika CAF limetupa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something, moja katika maandalizi ya kuhakikisha tunakwenda kujiandaa vizuri katika Super League. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Kinachoendelea kwenye pre-season kule Uturuki, naona michezo ya kirafiki ikiwa inachezwa kule, lakini mashabiki wa Simba wanaonekana kama hawaridhiki bado, hawajaridhika bado baada ya kusikia kwamba Kibu Dennis pamoja na John Bocco ndio wamekuwa wapachikaji mabao kule. Wengi wanakuambia kwamba inakuwaje hii? Walitegemea kuona wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndio hao ambao wanasikia wanafunga kule. Hivi kuna nini hapa? Mashabiki wa Simba wakisikia Kibu Bocco wanafunga wanasema kwani hao waliosajiliwa vipi?
Kwanza niseme unawasemea, hakuna mwana Simba yote asiyoridhika kwa matokeo ambayo yaliyotokea Uturuki. Alafu unajenga hoja kwa nini kafunga Kibu Dennis. Kule imeshinda Simba Sports. Ili umpate Kibu Dennis lazima utaanza kwa Salim. Maana yake utakuja kwa Shomari Kapombe, utakuja kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Ili Kibu Dennis afunge, maana yake mpira lazima uanzie nyuma. Unapomtaja Kibu Dennis basi lazima uhitaje Simba Sports.
Kwa hiyo wana Simba ambao wanakuwa kama wana wasiwasi hivi inakuwaje?
Mimi nasema unawasemea, hakuna mwana Simba na wasiwasi.
John Bocco yule
Hayuko mwana Simba atakayekuwa na wasiwasi ya Clatous Chota Chama. Hayuko mwana Simba ambaye atakuwa na wasiwasi na Fabian Ngoma. Hakuna mwana Simba yote atakuwa na wasiwasi na Chama Lon. Kuna muda wengine naamini wana Simba mnawasemea. Wana Simba wako vizuri, wana Simba wako sawa sawa, na wana Simba watakuja katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kikosi chao cha 23-24, mabingwa wa NBC 23-24, mabingwa wa Azam Federation Cup 23-24, wana fainali 23-24 klabu bingwa barani Afrika, wana fainali ya shirikisho ya Super Cup klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu wana Simba wako hawana pressure, wana Simba wako sawa sawa, na naamini watakuja kujaza uwanja Benjamin Mkapa, watatembea kifua mbele kwa sababu wanaamini wanakuja kuangalia wachezaji walotimia, wanakuja kuangalia wachezaji ambao waliotamba katika bara la Afrika, wanakuja kuangalia quality player ambayo itawapa furaha mwaka 23-24.
Yaani Simba ukuona Uturuki unaweza ukasema timu gani, lakini sio warudi Tanzania uone. Mwanzo wako wa Vic Town, lakini wanakuambia mambo yatarudia kama msimu ujao.
Pre-season ni jambo la kutoka, na ndio utaratibu wa football duniani ndivyo ulivyo. Leo ukizungumzia Simba wako Uturuki pre-season, basi zungumzia na Mashujaa wako Zanzibar prison. Unapozungumzia Mashujaa wako pre-season, zungumzia Namungo wametoka kwa pre-season. Cha ajabu unatakiwa uzungumze Dar es Salaam Africa, wako sehemu nauli 700 unafika, hawajatoka. Leo kama Namungo anatoka kwenye pre-season, leo kama Mashujaa anatoka Kigoma anakwenda Zanzibar, kwa nini msiwazungumzie ambao watu wamefilisika wako Avic Town? Tuko Uturuki karibu na Ulaya, vijana wanajipanga, wanajiandaa vizuri kuhakikisha wanakuja kuwapa starehe wana Simba 23-24.
Tumalizie hii. Bwana, aliyekuwa CEO wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez, juzi watu wamemuona amemunfollow tajiri aliyekuwa bosi wake wa zamani Mohamed Dewji, lakini pia ameenda kumfollow rais wa Yanga. Inaelezwa kwamba kuna sekeseke ambayo liko ndani zito kweli kweli kati ya Barbara na Mohamed Dewji, na baadhi ya watu mashuhuri wa Yanga wameanza kuwa upande wa Barbara sasa hivi. Umeona hata Haji Manara alimposti kwenye Instagram akaongea maneno ambayo yanaonekana kama yuko upande wa mwanadada Barbara Gonzalez. Hii vipi hii baada ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi Kisugu, unachokiona?
Kwanza Barbara ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Akaunti ya kwake anaimiliki yeye mwenyewe, ana haki chochote ya kufanya kwenye akaunti yake bila kupangiwa na mtu mwingine yoyote. Niseme tu kama Barbara atatoka kwenda timu nyingine itakuwa sio ajabu. Alianza Senzo akiwa kazini, aliacha, aliondoka, Simba ipo. Nikwambie tu Simba ni kubwa kulikoni kitu kingine chochote. Simba ni kubwa kulikoni mtu yoyote. Aniyetaka kuondoka kwenye Simba, ruksa, mlango kwa wazi, aende. Simba ipo na itaendelea kuwepo.
Barbara, kwa hiyo Yanga kule wanamkaribisha, anaenda kule.
Yeah. It's okay.
Kashaanza taratibu taratibu.
Ni maamuzi yake, yuko huru. Alianza kuondoka msemaji Haji Manara, Simba ikawepo na ikaendelea.
Aliondoka Senzo Mazingiza, akatoka Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans, Simba akafanyaje? Ikaendelea. Kama kuna mwingine anahitaji kwenda Dar es Salaam Young Africans, hakuna mwana Simba atakayemzuia, ni uhuru wake, mwache ende.
Anatema vijembe kweli kweli, kama ameonewa, kuna kitu ameonewa hivi.
Mimi nafikiri Barbara yuko huru, ana haki kutumia mitandao kwa uhuru, isipokuwa tu asivunje katiba. Akaunti ni ya kwake, ana maamuzi ya kile ambacho anataka kufanya katika akaunti yake. Ikiwezekana akiamua kumposti kuku uhuru huo anao, akiamua kumweka bata uhuru huo anao, akiamua kwenda Dar es Salaam Young Africans hakuna mtu anayefanyaje. This is Simba brother. Unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa katika bara la Afrika. Unapozungumzia Simba unazungumzia timu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unapozungumzia Simba ndio timu pekee tunawakilisha katika mashindano ya Super League. Unapozungumzia Simba tumepelekea serikali kushirikiana na CAF na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kwenda kufanya ukarabati mkubwa katika uwanja wa Taifa. Brother, unapozungumzia Simba jaribu kuwa na utulivu, akili yako iwe sawa sawa, maana yake unazungumzia klabu kubwa katika vilabu barani Afrika.
Lakini Manara alilia sana kipindi kile akati anatoka Simba akisema kwamba Barbara alisababisha kutoka pale, lakini sasa hivi inaonekana kama mtu ambaye anajisogeza sogeza karibu kwa Barbara, anakwambia pole mwanadada, mrembo kama wewe unalia sasa hivi.
Siku zote Waswahili wana msemo mmoja, wanasema hivi, usidharau chakula ulichokula kwa sababu njaa itarudi tena na itauma. Usidharau chakula ulichokula, maana yake njaa inaweza ikarudi tena.
Hapo unamaanisha nini?
Ninachosema, yawezekana njaa ikampeleka mtu kufanya jambo ambalo hastahili kulifanya, lakini kwa sababu ana njaa na kunusuru nafsi yake, anatakiwa afanye hilo jambo. Inawezekana inawapeleka huko kwa sababu pia wana njaa, inawezekana. Lakini tuseme tu, niwaambie tu, Simba tuko vizuri, Simba tumejipanga, Simba tuko sawa sawa. Simba ni dude ambalo limetupa juu ya mawingu satellite kuangalia watu wanajipangaje kutaka kuja kuharibu mambo ya Simba. Na ndio maana mara ya kwanza nilisema kibegi cha 1500 kilikuwa bora kwenye bara la Afrika kuliko tamasha Dar es Salaam Young Africans. Sisi ni watu ma master plan wa kuplani mambo brother.
Wewe unataka kusema uwanja wa Taifa unatengenezwa kwa sababu ya Simba?
Yeah. Katibu mkuu wa wizara amekiri hilo jana, anawaambia tunawashukuru klabu ya Simba ni moja ya sababu kusababisha uwanja Benjamin Mkapa kukabatiwa.
Na Kisugu.
Brother, rudia tena kwenye jana ufunguzi na kumkabidhi mwekezaji nani mkarabati na kuja kukarabati uwanja. Unajua, baada ya kuwapongeza watu wote, lakini pia Simba Sports alikuja alifanyaje? Akatupongeza na akasema picha ya mita 100 vibendera vya uwanja vinakarabatiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF. Na kwa nini wanafanya ukarabati? Kwa sababu CAF wameshatoa maagizo mashindano ya Super League ufunguzi.